Yes, okay. Naam, Kajala baada ya kuwa single, Mr Champagne aliamua kupita na upepo wa Kajala kuwa single. Sasa Mr Champagne huyu ni msanii kutoka Burundi na Congo. Yaani ni Congo Burundi, msanii ambaye anachanganya hizo nchi mbili. Kajala alialikwa kwenda Burundi na alifanikiwa kufika Burundi, na hiyo ni kwenye uzinduzi wa album inayoitwa Confirmation yake Mr Champagne, ambapo ameizindua fresh na album ina takriban ya nyimbo zisizopungua 12. Hiyo album inaitwa Confirmation. Vibe lilikuwa la kutosha sana. Mr Champagne ni mtu wa vibe ambaye hapo alimkaribisha vizuri kabisa Burundi. Mr Champagne alionyesha kumpenda sana kwa dhati Kajala, na Kajala naye alijaribu kurudisha upendo tu, ameamua kushow love kabisa mpaka kufika huko huko Burundi. Sasa siku ya wanawake duniani, Kajala alisherekea siku hiyo akiwa Burundi na vibe lilikuwa zuri sana. Lakini Mr Champagne aliwahi kuimba nyimbo ya Kajala na nyimbo hiyo ilikuwa ikimsifia tu Kajala. Watu wengi walimsema vibaya sana, hasa wa huko huko nchini kwao, kwamba inakuwaje anasifia au anaongea anaimba kitu ambacho hakipo kwenye nchi yao, yani sio mtu kutoka kwenye nchi yao. Aliwajibu majibu mengi sana na alisema kwamba kama kusifia hivyo ni vitu vya kawaida tu. Waliambiwa muache afanye kile ambacho anaona kiko sahihi kwa upande wake, na of course hii ni sanaa tu. Kwa hiyo kajaribu tu kuwasilisha kile ambacho kinaonekana, ni kama vile tu binti kumtaja kama Zuena ama na nyimbo nyingine zote ambazo zinataja wadada katika namna ya kuwasifia. Hivyo ndivyo ambavyo aliweza kuelezea Mr Champagne alipoulizwa kuhusiana na hili swala. Kajala pia na yeye tayari alionekana katika vazi za nchini humo, na ni vazi ambalo linaheshimika sana katika nchi hiyo. Kama unavyomuona, nadhani umemuona kabisa jinsi gani ambavyo amependeza, na hiyo ilikuwa ni ule usiku sasa wa uzinduzi wa album ya Confirmation yake Mr Champagne. Ni watu wengi sana ambao hawakuamini kwamba Mr Champagne angeweza kumsogelea hata, yani licha tu ya kwamba kujibiwa, yani hata kumsogelea Kajala, kwa sababu Kajala ana jina kubwa. Mmoja kati ya watu ambao wao pia walimbishia sana Mr Champagne ni Timothy Chelula. Huyu ni mtangazaji pale Azam TV kupitia kipindi cha Showcase ambacho kinaruka UTV. Sasa Timothy Chelula yeye ali comment kwenye upande wa Instagram wake Mr Champagne, ambapo Mr Champagne aliposti picha wakiwa yeye na Kajala na wakiwa gym tena, licha tu ya kuwa labda nyumbani na wapi pengine wamekutana kwa bahati mbaya. Hapana, yani hii ni makusudi sasa, ambapo wameposti picha akasema asubuhi gym, tunapendeza ama hatupendezi? Hilo ni swala ambalo aliuliza mashabiki wa Champagne. Lakini Timothy Chelula akaja akajibu hapa akasema, aka comment hapa chini akasema, yani kamtagi Kajala, yani akimaanisha yani Kajala utanifanya Mr Champagne aniite mbwa kweli, maana nilimwambia ukipiga picha na Kajala niite mbwa. Akamalizia na emoji ya kucheka hapo, akamtagi Mr Champagne akasema itabidi urudi tena kwenye showcase hapa Azam TV uje na Kajala, this time nimekoma. Akamalizia na kicheko lakini emoji ya fire. Mr Champagne naye akamjibu na kusema nakuja mwezi wa 5. Kwa hiyo anaona kabisa jinsi gani ambavyo Mr Champagne atakuja amcheke sana Timothy Chelula. Na hizi ni baadhi tu ya comment ambazo watu hawakutaka kuamini kwamba Mr Champagne angeweza kuwa na ukaribu wa kiasi hiki na Kajala. Na baada ya hapo tayari Kajala kwa kurejea nyumbani nchini Tanzania, na Mr Champagne ni mmoja kati ya watu ambao walimpokea vizuri. Hizi ni updates ambazo tunakupatia kupitia EMP Digital. Kajala ambapo alisherehekea siku ya wanawake duniani akiwa Burundi, mwenyeji wake mkubwa alikuwa ni Mr Champagne. Nini maoni yako juu ya hili? Usisahau kudrop comment yako upande wa comment ni wako, lakini kama ni mara yako ya kwanza fanya kusubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingine nyingi.